Lakini udugu huu ni mtambuka. Kuna ukhuwatul watania, kuna udugu wa kinchi. Watu wakiwa wanaishi nchi moja wao ni ndugu kama nchi. Lakini kuna ukhuwatul insania, kuna udugu wa kibinadamu, kwamba watu wote sisi tunatokana na Adam na Hawa, sio? Udugu wa kibinadamu, udugu wa damu, baba mmoja mama. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Ukhuwatul insania, kwamba sisi wote ni ndugu kama binadamu. Lakini tukija katika utaifa wetu, sisi kama Watanzania ni ndugu, Wakenya wao kwa wao ni ndugu, wa Malawi ni ndugu, wa China ni ndugu, wa Marekani ni ndugu. Unaitwa ukhuwatul watania. Na udugu huu umetajwa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu ameutaja ndani ya Qur'ani katika aya nyingi tu, kwamba Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni ndugu. Ule udugu wa kuishi nchi moja. Muda hautoshi wa kuthibitisha hayo, lakini na aya zinafika 12 hapa zinazothibitisha kwamba Wakristo ni ndugu zetu, abnaul watanil wahid, kwa sababu ni watoto wa nchi moja, na Wakristo ndugu zao Waislamu kwa sababu ni watoto wa nchi moja. Na huo ndio msingi wa kamati zetu za amani na jumuiya yetu ya maridhiano. Hata ukiangalia mfano, Qur'ani inatueleza kwamba Mayahudi ndio maadui wetu sisi Waislamu, lakini walio karibu na sisi zaidi kwa mapenzi, Qur'ani inasema ni wale ambao waliosema sisi ni Wakristo. La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Utawakuta wale ambao wana chuki zaidi na Waislamu ni Mayahudi na washirikina, lakini utawakuta wale ambao wako karibu zaidi na Waislamu kwa mapenzi ni wale ambao waliosema sisi ni Wakristo. Mungu anasema dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan, kwa sababu hayo ni kwa sababu miongoni mwa hao Wakristo kuna makasisi na kuna watawa. Wa annahum la yastakbirun, na wao hawatakabbar, wakiona haki hawatakabbar. Qur'ani inawasifia hao Wakristo kwamba ni watu walio karibu na sisi. Sasa pamoja na uadui wa Mayahudi, lakini bado kuna insania, maana hata Yahudi pia wana haki ya ubinadamu. Mayahudi pia wana haki ya kibinadamu, japokuwa wametajwa kwamba wana uadui. Inawezekana hata kwa dini zetu zote mbili, lakini katika swala la ubinadamu wana haki zao. Mnakumbuka hata siku moja marrat alayhi bijanaza, lilipita jeneza wakati wa Mtume, watu wanakwenda kuzika. Faqama laha waqifan, Mtume akalisimamia lile jeneza, watu wanakwenda kuzika, akasimama. Masahaba zake wakamwambia, ya Rasulullah, innaha janazatun yahudi, hilo ni jeneza la Yahudi ya Rasulullah, sio Muislamu yule anayekwenda kuzika. Mtume akamwambia, alaisat nafsan, kwani Yahudi si mtu? Tazama Yahudi ambaye anayetajwa ni kama adui, lakini Mtume anasema la, tunasimamia insania, tunasimamia utu, ubinadamu. Sasa sikwambii Mkristo ambaye ametajwa kwamba ni mtu ambaye yuko karibu zaidi na Muislamu, sikwambii unatakiwa uwe na mahusiano naye kiasi gani, kwamba huwezi kupita watu wanakwenda kuzikwa, yule si jioni bana, yule sipita tu anakwenda kuzikwa Mkristo. La, Uislamu unatufundisha insania, utu na ubinadamu. Unasimama, na hiyo ni heshima katika utu na ubinadamu. Na nasema haya kwa sababu maalum, kwa sababu wako watu ambao hawaoni sawa haya mahusiano yetu, hawaoni sawa kwamba kwa nini mnakaa nyinyi Wakristo na Waislamu mnakaa pamoja. Tunakaa pamoja katika mambo ya msingi, mambo ya pamoja, mambo ya kitaifa kama haya. Sensa haina dini.
Ni swala ambalo ni la watu wote. Kwa hiyo utaona kwamba Uislamu unafundisha utu. Lakini ukiangalia hata katika Biblia hapa Mazinge yupo na umoja wa wahadhiri wako hapa. Katika Biblia Waebrania 12 mstari wa 14, Bishop Malasusa, inasema, mimi huwa ninatumia Biblia ya Kiarabu na nitasoma kwa Kiarabu. Biblia ile inasema Waebrania 12 mstari wa 14, ittabi'u salama ma'a al-jami' wal qadasata allati biduniha lan yara ahadu rabb. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Utaona kwamba Bible nayo wenzetu wanafundishwa hivyo kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Lakini ukiangalia Mithali pia, Amthali 12 mstari wa 20 inasema alghishi fi alqalbi alladhina yufakkiruna fi sharr amma almushiruna bisalam falahum farah. Tafsiri, hila imo mioyoni mwa wafikiria uovu, bali wafanyao mashauri ya amani kwao kuna furaha. Sisi tunafanya mashauri ya amani, tuna furaha, tuna furaha, tuna furaha, tunafanya mashauri ya amani ya kuishi pamoja. Wasiotaka mahusiano haya wao ndio wanaumia kutuona kwamba sisi kwa nini tuko pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo ya sensa yamesemwa vya kutosha. Mimi ninachojaribu hapa kuelezea juu ya umuhimu wa kuwa na vyombo kama hivi na mahusiano tulionayo. Kuna watu wameuchafua Uislamu, wameuchafua Uislamu ili uonekane Uislamu kwamba si dini salama, haiwapi amani watu wengine. Amirul Mu'minin Umar baada fathi Palestine, nataka niwasomee mkataba ule wa Amirul Mu'minin Umar baada ya kuiteka Palestine, uone kwamba namna gani Uislamu unavyotoa amani kwa wenzetu. Mkataba ule unasema, hadha ma a'ta Abdullah Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab ahla Iliya min al-aman. Haya ni yale ambayo Amirul Mu'minin Umar amewapa watu wa Iliya katika amani. Yani mkataba unasema a'tahum amanan li anfusihim wa amwalihim wa kanaisihim wa sulbanihim, amewapa amani juu ya nafsi zao wa Kristo na mali zao na makanisa yao na misalaba yao, saqimiha wa bari'iha wa wasaili millatiha, yaliyo sawa kwao na yatakayoonekana si sawa, na mila zao zote Uislamu unazipa amani. Mkataba ukasema innahu la tuskanu kanaisuhum, yasikaliwe makanisa yao, kwamba tumeichukua Palestine lakini tumekuta makanisa hapa. La tuskanu kanaisuhum, yasikaliwe makanisa yao, wala tuhdam, wala yasivunjwe, wala yuntaqasu minha, wala yasidharauliwe, wala min sulbanihim, wala misalaba yao isidharauliwe, wala min shay'in min amwalihim, wala chochote katika mali zao, wala yukrahuna ala dinihim, wala wasilazimishwe kuacha dini yao, wala yudhara ahadu minhum, wala asidhuriwe yoyote katika wao. Hivi matendo ya kuhalalisha kuchoma makanisa au nyumba za ibada za watu wengine, Uislamu huu tunautoa wapi? Uislamu unaelekeza kuheshimu nyumba za ibada za watu wengine, Na ndio maana Qur'ani ikataja mahekalu, makanisa, wa bi'un wa salawat na nyumba nyingine mbalimbali za ibada. Uislamu unaheshimu ibada za watu wengine na nyumba za watu wengine. Kwa hiyo Uislamu huu, ninachojaribu kusema hapa, al-Islamu dinu al-amni wal-istiqrar wa laysa dinu al-irhab. Uislamu ni dini ya amani na utulivu na kamwe si dini ya ugaidi. Asante sana Wekundu wa Msimbazi, Mungu akubariki sana. Hii ndio sensa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika tunapofanya mambo haya mahusiano, tuna mistari upande wa Ukristo, tuna mistari upande wa Uislamu, kwamba matokeo yake ni kama haya ambayo yanatuleta pamoja. Nimalizie kwa kusema juu ya swala la sensa. Sensa imeelezewa vizuri na mada zimetolewa vizuri. Niombe kwa Watanzania wote kwa pamoja tuwe tayari kuhesabiwa. Mimi niko tayari kuhesabiwa na wewe uwe tayari kuhesabiwa. Nitoe salamu za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, kiongozi mkuu wa Uislamu katika nchi hii. Amelizungumzia vya kutosha jambo hili, na sisi viongozi wake, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa kata, mashekhe wa wilaya, maimamu, tumelibeba jambo hili na tunalihubiri kwa nguvu kubwa, na kwa bahati nzuri tumeweza kushirikiana na wenzetu maaskofu ambao nao jambo hili wamelieleza vya kutosha hapa, kwamba Biblia imeeleza vya kutosha juu ya swala la sensa. Kwa hiyo tushirikiane kuiunga mkono serikali yetu, lakini tushirikiane sana kumpongeza na kumshukuru sana Balqisi hadhihi daula, Balqisi wa nchi hii, Mama Samia Suluhu Hassan, mama ambaye kwa hakika matarajio yetu ni makubwa kwake, na mwanga umeonekana mapema kwamba mama anatosha na anaupiga mwingi kweli kweli. Tuendelee kumwombea sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tujitokeze kwa ajili ya sensa. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Tukunje ngumi kidogo, tukunje ngumi. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa, tuhesabiwe kwa pamoja. Tuko tayari. Mheshimiwa, baada ya kusema hilo, nikujulishe pia kwamba kama ilivyoelezwa hapa, mimi ni balozi wa mazingira. Ni balozi, na leo tumekuomba pia kwamba baada ya zoezi la hapa au kongamano hili, tuna zoezi la kupanda miti 130 pale Coco Beach. Na ningewaomba viongozi wa dini kwamba miti hii ambayo tumeiandaa pale Coco Beach, baada ya kutoka hapa twende Coco Beach pamoja na Mheshimiwa Spika tukashirikiane naye ili kupanda miti. Na hapa ukumbini naye balozi mwenzangu Winfrida yuko wapi? Winfrida Shonde yuko hapo? Hebu njoo kidogo. Huyu ni balozi ambaye anaupiga mwingi. Katika mabalozi tuko wengi sana, lakini Winfrida anaupiga mwingi kweli kweli. Njoo bwana, alafu huyu MC kanipakazia, mimi sina wake wanne. Njoo utoe salamu hapo. Nafasi zipo za kutosha tu. Hebu sema kidogo kabla sijamkaribisha speaker.
Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Spika mstaafu Mama Anna Makinda, ndugu zangu Jumuiya ya Maridhiano, nadhani tunakumbukana jamani, tupunge mkono tunaokumbukana. Asanteni sana. Kwa heshima kabisa, wanasema sensa kwa maendeleo. Asante sana. Kwanza nakushukuru sana mwenyekiti mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Kamati za Amani, Lakini pia nawashukuru viongozi wangu, na pia nipende tu kuambia kusimama hapa sio kitu rahisi. Lakini pia nawashukuru sana watu wote wa Jumuiya za Maridhiano. Mimi naomba niongee maneno mawili tu. Kwanza, naitwa Winifrida Jackson Shonde, ni balozi wa mazingira nchini Tanzania. Niliteuliwa mwaka jana baada ya kuonekana nafanya kazi nyingi za kujitolea. Nadhani mnanijua, najitolea kwenye mazingira sana kwa ajili ya Watanzania. Maridhiano mlikuwa mnaniita mkombozi wa fikra, lakini leo naitwa balozi wa mazingira. Mimi lengo langu, ombi langu kwenu, naomba nitumie sekunde moja kuwaomba. Wameongea viongozi wangu wengi, wameongea, hamna haja ya kurudia. Sensa kwa kifupi tu itatusaidia sisi yale yanayopangwa na yaliyoelekezwa na yaliyopewa kipaumbele kwenye nchi yetu kwenda kufanikishwa. Kwa hiyo wasipojua idadi watapangaje bajeti? Mheshimiwa Spika, nasikiaga bajeti bajeti pale, hawezi akapanga bajeti, hawezi akafanya mambo mengi. Lakini kwa kifupi kwenye masuala ya mazingira sasa, sensa itatusaidia sisi wote kujua kwamba tunatakiwa tufanye nini kwenye upande wa kuzuia mabadiliko ya tabia nchi ambao wote mmeona athari zake. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa ninawashukuru sana, na pia nitashukuru sana leo tukiambatana pamoja kwenda pale Coco Beach, kwa maana ya kwamba tunaendelea kuupiga mwingi watu wa Jumuiya ya Maridhiano na Kamati ya Amani kuonyesha kwamba mazingira hayana dini.